Da, wa mwanangu. Kwani kwa sasa hivi mwanangu napoelekea sina kazi ya kufanya. Sina kazi ya kufanya, si unajua. Maisha yenyewe yanapoelekea sasa hivi sio kweli mjomba. Wa mwanangu, yule demu yeye ndio pale. Siku hizi mpaka tukamletea yule jamaa miausho.
Mbona unaonekana ni mwanamke wa kawaida sana?
Eh, demu yeye ndio hapo nilikwambia ambaye nampenda.
Sijui kwa nini
Ndio demu huyo hapo mwanangu. Sasa umesikia? Subiri dakika moja. Melissa. Melissa, acha nitangulize msamaha kwako kwa kile ambacho kimejitokea pale juzi. Mimi nafanya yote kwa sababu nakupenda sana Melissa.
Sijui
Wewe mwenyewe unajua fika jinsi gani ninavyopambana juu yako. Ulikuwa unataka iPhone, nimepambana ninavyojua mimi. Mamangu, sasa hivi kupata iPhone sio jambo dogo, lakini mwenyewe nimepambana. Nimekuletea iPhone, umekuja kuonesha madhaifu. Melissa, nifanye nini ili ujue mtu anakupenda? Naomba nielewe basi.
Afu nisikilize. Mimi toka mwanzo nimeshakwambia kuwa siwezi kuwa kwenye mahusiano na wewe. Alafu ukadhani wewe hayo mambo yako ya usela usela mwingi na uhuni mimi napendezwa navyo. Mimi binafsi nahitaji mwanaume mstaarabu atakayenijali na atakayeniheshimu. Afu ile siku umenikuta pale na mpenzi wangu, umeleta vurugu. Sasa hivi ameniacha, umefurahi?
Melissa, afu hilo swala la usela nitabadilika tu. Melissa.
Kwa sababu nakupenda, nakuhitaji wewe, nakuomba usiache, usiache kunipenda. Nipe mkono wako
Shemeji.
tuandike hadithi.
Melissa, kwani kuna kitu gani? Mbona kama hampo sawa?
Yeye mwenyewe anajua alichokifanya.
Sawa, ila inabidi umpe nafasi kwa sababu huwezi kujua ndani ya moyo wake kuna kitu gani. Alafu Melissa, mimi naamini wewe ni msichana mrembo sana. Alafu kitu kingine, yule ni mwanaume, ana moyo. Kuna wanawake wengi sana sasa hivi, lakini mpaka kaamua kukufuata wewe, ina maana kuna kitu kikubwa ambacho kakiona kwako. Hebu jaribu kumpa nafasi hata dakika moja ili ujue kuna kitu gani ambacho kipo ndani ya moyo wake. Nikwambie tu kitu kimoja. Thamani ya mbwa siku zote anaijua yule anayefuga mbwa. Ila yule ambaye anamuona mbwa mtaani hawezi kuijua thamani yake. Nikiwa na maana anaijua thamani yako. Na naamini kabisa wewe ndio mwanamke wa pekee kwake. Labda nimuongelee hapa ikiwa hili sio jukumu langu. Kiukweli kukurupuka nakupenda sana. Kama alishindwa kukwambia, acha mimi leo nitamke hilo neno. Kwa sababu yake anakupenda sana. Tena anakupenda mno kutoka moyoni. Naomba umkubalie. Naomba umpe nafasi.
Hapo shemu, mimi nimekuelewa. Na pia nimekubali nitampenda. Lakini umwambie arekebishe tabia zake.
Usijali kuhusu hilo. Mimi nitalisimamia hilo na kila kitu kitakuwa sawa. Atabadilika kama vile ambavyo wewe unahitaji. Sawa. Nakuomba mara moja.
Nimejaribu kuficha hisia, bado
Natamani mshikane hata mikono mkumbatiane ili mradi na mimi nifarijike.
Kila neno lako laini hunivuta toka ndani. Nipe dakika zako mbili nikwambie ukweli.
Siri ya furaha yangu siku hizi, kwa sababu nakupenda, nakuhitaji wewe, nakuomba usiache, usiache kunipenda. Nipe mkono wako tuandike hadithi yetu. Umenipa nini?
Yaani leo inabidi nikupeleke clinic ukafungwe ultrasound. Nimekuja na sound hii, upigwe ultrasound wewe. Toba. Eh bwana, ama kweli mama wahenga walisema, eh bwana, milima ikutane binadamu tunakutana. Leo tumekutana. Eh bwana, paka na chui mama tuwakutana leo kwenye kibanda cha watu. Leo hapa nitakufumua na nyanya ntole hizi za uso mama, leo utanijua vizuri. Na usinitolee macho eh bwana. Usifikiri mimi wa kuona wewe wafurahia, mimi sifurahii mama. Macho tafikiri fundi saa huyo apotezane hati mama azitafuta. Ah, leo tumekutana.
Maana ninacheka kama mazuri. Haya, una jilasi gani na mimi?
Mimi umenkela mama, tena nimemaindi haswa. Eh bwana, nani nilikuwa ninakutafuta wewe, niliita jeshi langu hilo akina Azizi tungekubonda weye.
Mpemba, sikia nikwambie. Hizo jirasi zako na makasiriko kila unaponiona sizihitaji. Kwa sababu unaweza ukanitafutia siku yangu ikawa mbaya. Nikwambie tu kweli.
Ah, mimi mwenyewe umeniharibia siku. Leo nilikuwa kwenye siku zangu. Eh bwana, umeniharibia siku mimi leo wewe.
Sasa kama ulikuwa kwenye siku zako, sikiliza nakupa hii hapa. Kama huyu ni mpenzi wako, basi kuwa naye. Mimi sihitaji mahusiano na wewe na sina mtoto wako. Sio, umenielewa Mpemba? Kwa ile situation ambayo umeifanya siku ile barabarani, kuniona mimi na mpenzi wangu kwanza kuniletea fujo, mara upige push up, mara hivi, wewe ndo kidume, mara utuzunguke, ile sitopenda jitokee tena. Yaani ijirudie, sitopenda. Kwa sababu ikijirudia, wallahi tutaenda kugawana majengo ya serikali. Yaani tutagombana.
Ah, kwani mpaka ulopoke mama, mpaka ulopoke mwezio asikie. Wewe mbona domo lako lipo kama chupi jamani? Yaani limekaa lopolopo kama wakunywa maji ya chooni. Na mimi nikwambie, eh bwana, mimi sikutaki mama, sikupendi. Umeona chuma iko? Ah?
Ananizidi nini kwa mfano sasa?
Wakuzidi nini? Mtoto mlimbwende, mtoto nyumbuliko huyo, mtoto huyo jamani ametulia, eh bwana, ametulia huyo mama, eh bwana, kama hela. Sasa nikwambie mama, eh bwana, mimi sikutaki, mimi leseni yangu inaruhusiwa kuendesha Prado huyo mama, Lenji, Paso, Laum, IST. Mimi kuendesha Fuso siwezi.
We Mpemba, acha kujiproud wewe. Una nini? Hapo wenyewe mkakustili tu kwa kipi ulichokuwa nacho. Sasa
Lione hili jamani, mtoto mishavu imemshuka utafikiri mimba ya paka. Hem, chagua hizo embe haraka haraka uondoke bwana.
we nachotaka mimi kukuelekeza na tuelewane, na nini maelewano, kwa sababu tukiona hata njiani nyama tushindwe hata kusalimiana, uongo. Tusalimiane vizuri kiamani tu. Baki na mpenzi wako huyo hapa, mimi niache na mpenzi wangu Maupa. Nadhani unamjua. Niache mpenzi wangu, nampenda ananipenda. Sitaki tena makorofi na wewe.
Mimi nimeokoka la yu.
Ndio nimekwambia.
Na mimi nikwambie, eh bwana, mitindo ya kupita pale dirishani kwangu badilisha njia. Naeka miba pale.
Ha? Sasa nisipite ile ni yaani nisipite wakati ile ni njia, nisipite wapi?
Pale nataka nijenge choo. Eh bwana, mimi sitaki mpite, nataka niweke choo.
Sasa jenga choo, jenga choo, uone kama watu watapita.
Tupishe bwana, sisi tuchukue embe huko mimi.
Bwana, mwenyewe nataka embe vile vile. Ah?
Hebu tulieni kwanza.
Subiri.
Chukua embe tuondoke. Embe sio unazibonyeza bonyeza kama hivyo bwana, wewe mnunuzi mharibifu. Chukua embe.
Ah, Melissa. Hakika wewe ni fundi sana. Yaani umejua kuzingatia engo.
Hata wewe umezingatia engo.
Hey, hakika mafunzo ya Mkoleni umemaliza yote. Wewe ni fundi sana. Labda ungekuwa unacheza mpira, nikikupa namba 11 kwa ajili ya kumwaga majalo ndani.
Umezidi kunifurahisha sana leo.
Usijali baby, nipo kwa ajili yako. Sawa, lakini baby naomba nauli ya kwenda nyumbani.
Sijui kwa nini moyo.
Unalipa namba hapo?
Hapana.
Sema ngoja niangalie ndani hapa. Melissa, nikiomba tuelekee hivi ili niende kwa shikaji zangu pale nikaombe nani.
Oya eh. Wewe toka basi humo ndani.
Wewe unataka nini wewe? Mbona mnifuata mpaka nyumbani wewe kisho kama shwashwa?
Dogo toka bana, cha uoga wewe. Ah.
Sitoki.
Njoo bwana nje tuongee bwana.
Mimi nakwambiaga hiyo sura yako ni ngumu rafiki yangu. Kila mtu anakukimbia wewe mwanangu. Mambo.
Acha shughuli. Njoo basi nawe tuongee mara moja hapa.
Kwani wewe unakimbia nini? Au huyu ni mchepuko wako?
Mchepuko? Huyu sio mchepuko wangu, huyu anaitwa Mashoka Shwashwa. Yaani lemba akupiga shoka.
Twende njoo babu. Shoka shwashwa ndio nini mzee? Eh? Nachelewesha muda ehe. Msomee kesi.
Dogo vipi unakimbia kimbia? Unajikosesha amani kitu gani? Hayo maisha mimi sishaachaga sasa hivi. Sio unanielewa? Sasa hivi amani, tunaishi kiustaarabu. Kwanza nipo na mpenzi wangu umemwona? Sitaki kuonyesha picha mbaya. Kwa hiyo baada ya kukutana mitaani za kukimbiana kimbiana sitaki. Sasa hivi tuishi tukikutana salamu hivyo yani.
Kwa hiyo hapo leo umekuja kwa ajili ya kuniomba msamaha, sio hivyo?
Kukomba msamaha vipi na kuombaje msamaha mtoto mdogo kama wewe? Wewe vipi, acha ushamba wewe. Nimekuja kukuelekeza kwamba kila kitu kishaisha. Haya, beba chula wako nendeni.
Wewe acha ndala, nenda mbio basi.
Acha ushamba. Nenda. Oya wewe tuondoke. Kwa hiyo kwa tuondoke kwa hiyo.
Sasa kwa tatizo lenu niwaambie, kama mmekuja na mambo mengine, hiki ni kisiko cha mpingo. Hiki ni kisiki cha mpingo. Washamba nyinyi. Naomba usijisikie vibaya kwa hicho ambacho kimejitokeza hapa. Ila nikiomba twende kwa washikaji zangu pale ili nikaombe nauli.
Ah, ndugu yangu, nishakwambia namsubiria Yusufu hapa aje jamani, eh? Kwani shida nini? Eh? Nishakwambia subiria mama. Una haraka gani ndugu yangu? Utakunywa leo, utalewa leo mama, eh? Alafu tukishafika nyumbani sasa utachangamka vizuri. Au unanikataa?
Sasa tulipotoka kote huko hujatoka na hela. Ndio nini sasa kunizalilisha hapa kunisimamisha tu.
Wewe mwenyewe unajua nikitembea na hela lazima nikabwe njiani kwa sababu hela zangu mimi ni nyingi. Hebu acha papara basi. Ah.
Una ile bia pale. Ah.
Leo utalewa, utakunywa leo vizuri mama yangu, utalala vizuri, eh? Au unanikataa tena ndugu yangu? Chekelea basi.
Nichekelee kwa zuri ipo ulionifanyia.
Yaani mpaka nakuogopaga. Hela ndio maana watu sasa hivi ukutana na watu njiani wanakukimbia kimbia wewe. Wewe legeza basi uso, chekelea basi.
Nichekelee kitu gani hapo cha kuchekelea?
Basi sawa ndugu yangu. Soda utakunywa. Soda au bia?
Waiter.
Vyote vyote navitaka.
Waiter. Kwani unatumia kinywaji gani? Soda kweli.
Ala, bwana we kima we. Down. Down, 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 down. Chini mama, bwana. Macho yamekutoka, umemwona kidali kafika mama, bwana. Na leo wafumania. Leo nimewafumania, bwana, wewe na huyu bashi yako. Bwana, wewe wafanya nini na mtoto wa mtu hapa mdogo wangu? Wewe usiniangalie kama hivyo, mimi nitakurukia ndosi wewe. Bwana, leo nawapigisha cha mkeka. Leo cha mkeka baba, bwana, leo unachukua mke huyu kwa mali ninayotaka mimi. Nataka ng'ombe 20.
Wewe mshamba.
Ala, unankolomea. Yaani kwenye utawala wangu unankolomea baba. Oh, unankolomea mimi.
Ehe, umeona kule sasa. Show ishaanza pale. Show ishaanza. Chiki jamaa si Kimpemba hichi. Eh? Yusi Mpemba yule dogo yule.
Ah, shamba wanaita mazoea. Hebu tuondoke kwanza.
Ah, tulia sasa ndugu yangu, sawa.
Wewe fala kweli wewe.
Huyu ndio kakako. Huyu ndio kakako.
Sio kinyonge.
Ah, mambo ya kupigana pigana hapa mwisho wa siku umekaa vibaya, umepigwa na chupa unaumia.
Hapo mimi namtamani huyu, yani wewe. Wewe usinichukulie kindezi bwana, mimi kidali.
Wewe niachie.
Ah, wewe. Oh, nyewe tulieni bwana. Nyewe vipi mtu? Wewe.
Nikajua ndo huyu.
Wewe mshamba.
Oya, acha ujinga wewe. Vipi mtulieni hapa? Nyewe vipi kwani? Eh?
Sio mpumbavu.
Nini?
Jamani, si mnaambiwa jamani, acheni ugomvi eh? Naingilia hapa, acheni ugomvi jamani. Eh, mmemwona kuna mtu kidari kama huyu?
Huyu anaongea nini huyu?
Ah, sawa, tulia ndugu yangu, mimi nisuluhishe hapa. Kwani shida ni nini?
Wewe ugomvi unakuhusu baba.
Ah, wewe mnataka mnipige ama mtu anataka kunipiga sasa, anataka kunipiga.
Shida hivi.
Oya nyewe. Hivi nyewe mnasikia mnachoambiwa amuelewi?
Mama Singland.
Wewe tulia wewe.
Mama achia mpalo.
Kaa hapa.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Huyu kanikuta mimi na mdogo wake, au sio? Nakula bata. Na miaka naye hiyo kwenye ndoa mdogo wake, yeye ajui, anafika bana analeta mimi auchu kama hivi. Sasa mimi namwambiaje? Akiolewa dada yake na yeye kaolewa, na wewe umeolewa, nimekuoa.
Ah, sawa sasa tulia.
Bata gani? Mbona sioni bata hapa? Bwana wewe bata iko wapi?
We Mpemba, msubiri basi. Oa jamani. Kwa hiyo
Nakutamani.
Bwana, mimi nikueleze baba, bwana kiutaaluma, bwana kwa science na teknolojia kutumia matako ya njiwa. Bwana, mimi huyu binti yangu, eti binti yangu mdogo wangu. Bwana, baba mmoja huyu, mama mmoja, tumbo mbalimbali. Mimi wamfuma na huyu, bwana, ndio maana huyu mtoto bwana nyumbani haonekani wiki.
Ndio.
Bwana siku tatu najua kaenda kwa dada yake mkubwa, kumbe yupo na ubazazi. Mimi ananichanganya, mimi
Wewe tulia wewe nini?
Basi jana. Vipi ndugu yangu tena?
Amenkela.
Aka jamaa kanajioneka kanajifanya kanini aka.
Kana kidali.
Sikiliza ndugu yangu, na wewe kumbe unakula dada watu.
Unanipiga?
Ah, ujue nini? Mimi kuna siku tushai kuwakuta bwana. Si ndo huyo?
Si ndio hivyo sana shangaa tena imekuwaje?
Ila anaonekana piskali.
Wewe.
Oya.
Basi basi. Basi so imeisha.
Heshima baba.
Punguza ubunifu.
Ah, sawa ndugu yangu.
Punguza ubunifu.
Wewe si utulie na watu wakusomekeze.
Sasa sikiliza ndugu yangu, kwani hapa mchawi nini? Wewe unataka nini labda hapa ili mradi umwachie huyu bwana wewe huru.
Mimi nampigisha ndoa mke.
Ndoa ya mkeka.
Wiki mtoto aonekane bwana.
Sawa.
Na akapime anaweza kaa kana mimba huyu.
Bwana ukiozeshwa au fresh unachukua jiko au?
Niangalie na wewe huku.
Simkolomee dadangu.
Usimkolomee.
Wewe vipi babu, mbona hujui mapenzi mzee?
Simkolomee baba, bwana.
Nitaoa.
Utaoa fresh. Mzee unataka mali shilingi ngapi?
Ng'ombe 20 baba.
Mzee ng'ombe 20 zinatoka hapo.
Niangalie.
Eh?
Usimkolomee baba huyu, mimi nitamtia ndosi huyu. Wewe umemkubali huyo kwa kulazimisha. Ongea, ongeza sauti.
Nimemkubali.
Na swali. Ndoa ipo. Ndoa ipo.
Ah, fresh.
Wewe utakuwa mpambe wa biharusi.
Ah, sawa sawa, mimi Muislamu. She, kwa hiyo ikaa hapo bwana. Hem, sogeni huku basi kidogo. Sogea sogea ndugu yangu.
Usishike.
Sogea basi ndugu yangu, ozeshwe.
Mbona mkali?
Rudi.
Oh, sogea huko mama.
Sogea huku, umeitafuta mwenyewe mwana qualify ndo mwana kulegea.
Eh, kapata jamani, mashallah. Hamna basi ndugu yangu.
Baba.
Sasa sikiza ndugu yangu. Sawa. Eh, bwana Mpemba.
Na.
Jiko ndo hilo, mtu kashapata sawa eh? Eh. Bwana dada, ukipewa shilingi ngapi hapo au ukipewa mahari unataka kitu gani?
Bwana sikiliza baba, bwana, haya mambo ya Kiislamu, bwana, haya mambo yana taratibu zake. Bwana, hawa tumeshafuma, bwana, hawezi kukimbia. Hawa mimi tuondoke nao nyumbani, bwana, tuite wazee. Bwana, mambo yote yanamalizika pale kwa wazee wenye mvi zao, bwana, mambo hapa bulbul. Bwana, bibi kapata bwana, bwana kapata bibi.
Eh bwana eh. Kwa hiyo hamna cha udalali ndugu yangu eh.
Udalali una dalali ya nyumba.
Ah, basi ndugu yangu chukua nini muondoke basi.
Inuka hapo, usinitolee macho.
Twende mama na wewe. Ah. Bye.
Inuka.
Nenda sikiliza maelekezo mzee.
Nyumbani. Wewe inuka bwana.
Nikakupiga ndosi mimi saa hizi nikakumwaga utumbo.
Achana soda.
Sasa inakuwaje?